Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Hey, great people, habari yenu? Niko na stress kwa sababu as I told you guys, our contact, most of them is not allowed on YouTube, but tunajipatanga tumefanya hivyo because you need to bring that thing ndio muweze kuona venye kunaendelea. Sasa niko na stress mkiniona hivi. Babangu mliona venye mambo inaendelea kwake. Director, utanifungia hiyo mlango ya nyuma iko na makelele. Na according to the way mambo inaendelea, ni YouTube ndio hiyo imenipea another strike, another warning. We inakuwa noma, but sijui nitafanya nini. But my people, tutapost mpaka dakika ya mwisho. Ile siku utaamuka siku moja tu ukose Senior Dave. So mambo iko namna hiyo, na many will pay, will see any heading, but it's not the heading, it's the content itself. Yeah, so ile siku utaamuka siku moja ukose Senior Dave TV, usisahau kunitumia karanch. Jue nitakuwa na suffer depression kwa sababu this is the mode of income I have. But there is no problem my people, kwa sababu lazima tung'ang'ane na lazima tujaribu. Kazi yetu inakuanga noma. Ukisikia guys nikikuja live nawaambia sina any, ni machallenge kama hizi. Sasa hiyo ni video ambayo nilikuwa nadhani inaweza nipea kakitu, imetolewa. Kuna zingine kama nne. Ni kama nne ama kama 40. Hazicheze ad. But anyway guys, niliweza kusikia Chorea venye alisema na nikasema you just talk. Tit for tat is a fair game. You are not going to stop until you surrender na useme you are ready tuweze kupatana. Niliona venye ulifanyia my dad. Na najua wewe unafurahia kuona hata channel ikibaniwa. That's your plan. But my people, according to the way mambo inaendelea, mimi naweza sema Mr. Charles alikuwa amenipigia simu akaniambia tupatane kwa ofisi. Nilikuwa nimelala kwa nyumba juu ya stress, but wacha niseme akaniambia anakam na bado namngojea hapa nione venye mambo itakuwa. But so guys, I think kulingana na vile mambo inaendelea, wacha niseme kila kitu itakuwa sawa. Aliniambia nikuje kwa ofisi ya kwamba ako njiani anakam na nimefika, so itabidi nimempigia simu saa hii na niweze kumwambia nimeweza kufika na ndio kila kitu ikuwe sawa, ikuwe sawa. And I hope everything will be good and it will be good and good and good and good. Si ndio my people? Yeah. So I think wacha nimpigie simu nisikie amefika wapi. Nachanganyikiwa kidogo lakini nitazoea. Itabidi tuzoee, si ndio? At least we have two more chances.
Hello, senior.
Yes, sir.
How are you?
I'm great, and you?
I'm very fine.
Yeah, ulikuwa umeniambia uko njiani unakam. Nimefika kwa ofisi.
Ushafika?
Yes, thank you.
Ah, so nimekuja na boss anauka.
Okay. Asante sana.
Gani?
Thank you, thank you, thank you very much. Asante. So guys, So my people, itabidi tumengoja Mr. Charles, tutaki kuongea sana, lakini kila kitu itakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa, na kila kitu itakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa. Tumgoje tu. Inauma, inauma sana, inauma, inauma sana. Sasa hii video makosa yake iko wapi? The harassment ya cyberbullying. Eh? Kwani YouTube siku hizi ni nini bwana? Kwani mnaniuliza nini? So my people, mambo iko namna hiyo. Lazima tung'ang'ane, lazima tung'ang'ane. These are just a problem. Lakini kila kitu itakuwa sawa by the end of the day. Everything will be great and great and great and great and great. Na mambo ikikuwa best, najua tutaweza kufanya nini? Tutaweza kufanya anything we can mpaka mambo ikuwe sawa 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 sawa. Ni tango wa mambo ikuwe sawa sawa. Si ndio? But kila kitu itakuwa sawa sawa sawa. So thinking ni kama ndio hawa wanafika. Yeah. According to the way I'm thinking. So guys, okay, let me just try to see. Who is this? Who is this? Oh, mkubwa. Ajo siku hizi lazima nakaa nikiangalia angalia sana.
Mpaka hapo.
Yes.
Ingia, ingia, ingia.
Yeah, thank you, thank you.
Ingia haraka, ingia.
Aya. Most dangerous people wako hapa. Huh? The whole family.
Officer. Take cover, take cover. Eh?
Oh, mko na officer mwingine?
Okay. Take cover.
Okay. Thank you, Mr. Officer. Acha tuwekee ulinzi hapo nje.
Ingia huko.
Kuna shida mkubwa. Wasiingie kwa ofisi. Unataka kuingia kwa ofisi yangu wewe? Ng'ombe wewe.
Ingia kwa hiyo room wewe, unaenda wapi wewe?
Aingie huku. Mkubwa, acha ingia hapa bwana. Ingia kwa hii cell. Ingia choo. Unukiwe kidogo hapo na mafi. Ingia, ingia, ingia. Ingia wewe madheni nini? Subua nani? Ngoja nifunge wewe. Kwenda.
Wewe ingia huko.
Amkule mafi.
Funga.
Yaani mnatusubua nini?
Yes.
Ah, hello sir.
I'm very fine.
Umekuwaje lakini?
Uko poa?
Stress kidogo kidogo.
Yeah.
Na lazima zinaeleweka. Yes sir.
Nilishika message yako.
Okay.
Huyu msichana mliniambia mlikuwa naye.
Yes.
Nataka kwanza wakae hapo. Sikia venye tunaongea.
Ni kweli. Acha nimweke hii ndio kijaribu aropoke ujinga.
Uniambia mlipatana na huyu msichana.
Yes, huyu msichana tumepatana na yeye. And I have the evidence here.
Napatana naye mara ngapi?
I think like one times, if I'm not wrong.
Kama kidogo ndio kananikalia.
Pole sana mkubwa.
Saidia kwanza na tumaji kunywa.
Okay, just a minute.
Yeah. Yes. Ati majina yako unaitwa nani?
Yes, Wambui.
Joyce Wambui. Unaniambia Maura ndio brother yako. Okay. Joyce Wambui, unafanya kazi gani?
Mimi ni hustler.
Hustler ndio nini?
Nafanyanga kwa salon.
Fanya kwa salon. Salon umefanya miaka ngapi?
Miaka nyingi.
Okay. Sini harakisha. So umefanya miaka mingi kama ngapi?
5.
5 years. Una watoto? Wangapi?
3.
Bwana? Mbona unaishi kwa mama yako? Uko na bwana?
Juu tuliseparate ikabidi nimerudi home.
Watoto nani wako nao?
Wako na madhi. Wako kwa madhi.
Mbona sikuwapata huko?
Sasa sijui juu niko na siku kadhaa kama sijaenda huko.
Kwani ulikuwa si kwa mama yako?
Ni home.
Tena wapi?
Ni home.
Nasema nini mkubwa huyu?
Ananiambia kuna watoto watatu waliachana na bwana.
So anataka aje tumlelee.
Ndio namuuliza. Kimaliza ndio
Anataka tukulelee wewe.
wakuwe wa serikali. Okay. Unaniambia huyu mshai meet naye.
Huyu madam tulipatana na yeye. And I'm shocked kumuona hapa. Na vile nilimpata huko.
Unaweza nielezea venye mlipatana?
Naweza nikakueleza huyu madam tulipatana na yeye nikiwa kwa street. Hiyo siku ulikuwa na mkutano na bosi wako pale Kisumu. So like 3 days haukuwa area. So singeweza kuendeleza mission kama sina askari. Because you are trusted police I had, nikasema wacha nikungoje ukuje. Nikaingia kwa street. Na vile niliingia nikapatana na huyu wakiwa na mwanamke mwingine. Iko na mwanamke mweupe hivyo. Tukaanza kuongea vile inakuwaga kawaida yangu nikiona watu wakitembea, sometimes hutaka kuwasikiza, kuwafanya interview, inaitangwa loyalty test. Na hapo na hapo ndo nilipatana na this couple. Acha nikuonyeshe venye kulienda. Nataka nikuonyeshe venye kulienda.
So mlipatana naye kwa street.
Yes.
Na Jai ashai kupata hapa kwa ofisi?
Nataka nikuonyeshe what happened. Sijui mbona inakataa kuload.
So how many times? Once ama
Several times. Wacha nikuonyeshe kwanza video. Jaribu kuirudisha ndio iload. Bado zinasumbua kidogo. Video. This was the video.
Huku unakaa hapo. Unaona hii hao?
Alikuwa na date msichana Na akaniambia huyo ndiye mtu wake.
Hamwezi rent.
Kuni
So mi nataka tu nielewe in which circumstances it happened, Mr.
Pia kama ni kweli na nyinyi ni watu wana date.
That has touched the hearts of many.
Mkubwa. Huyu mwanamke nikapata hizo message kwa simu ya kwamba they are dating that girl. Nikapata huyu mwanamke ako na shida ya kidney.
Gani? Ah, mimi sijui.
Okay, I need to understand what happened.
Kuvutana na mademu. Chi. Sawa. Kwani hata
Okay. Nimeiona.
mimi ni Senior Shevi. Si nakupelekanga hadi home. Mwanaume.
Wewe ndiye huyo.
Sikataa, hiyo si shida.
Hmm?
Si ndio hii jacket nitakutolea.
Huyo nani mwingine?
Fanya hivi. Si mmesema tufanye challenge. Nipe simu yako.
Hmm?
Mrembo.
Na wewe unipe yako.
Mrembo hizi?
Niamini ni kweli mnapendana.
Ni msichana mwingine.
Msichana mwingine. Nielezee msichana mwingine kiaje? Hata mimi naona ni msichana, nimekuuliza yeye ni nani?
Ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako aje? Nakuuliza swali. Sijui mbona unaninyamazia. Unaona venye umekaa comfortable. Hiyo comfortability ndio inafanya unyamaze.
Hapana.
Uniambie uta cooperate. Na kama yuko ready, niambie nikurudisha chemba.
Hapana, nitakwambia.
Haya.
Rafiki yangu tu. Ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako kiaje?
Tunafanyanga biashara na yeye
Which business?
kwa salon.
Video najua iko hapa. Kuna mahali nimesikia mna date. Hmm? Nataka unielezee. Are you dating with her?
Not now.
Ilikuwa lini?
Tuliachana.
So mlikuwa mna date. Ukatoka kwa bwana ukaona uende udate wasichana.
Ni maisha ya kusumbuliwa. Kabidi ni change.
Mamako anajua.
Hapana.
Sasa wewe na yeye ni nani bwana na ni nani bibi? Hmm?
Sijakuelewa.
Sema niambia mna date. Watu wawili wakidate lazima kukuwe na bwana na bibi. Ni nani bwana na ni nani bibi?
Ni yeye ndio bwana bibi.
Wewe ndiye bibi, wewe ndiye bwana. Shampeleka kwa, mbona hujampeleka kwenye kumintroduce kwa wazazi?
Hatuko tumefika hiyo stage.
Hmm. Okay. Senior, unaniambia mlipatana
Yes.
kwa street.
Yes. Mi vile tulipatana na huyu mwanamke aliniambia yeye the other gender. So yeye ni mwanaume na akanipea jina ya boy. Ulinipea jina gani? Kaniambia yeye anakuanga lesbian na yule ni mtu wake. Yule mwanamke sasa walikuwa na yeye yule huyu nimekuonyesha huyo mweupe. So vile aliniambia hivyo, mimi nikasema we, wacha basi niwachunguze nijue kama kuna mwingine anadanganya mwingine anampenda na kumbe ni mapenzi ya ujinga. At least with the aim of destroying that thing. No, it is ni kitu baya kulingana na Mungu. So mimi nikawa entertain pale, tukaanza kuongea, tukaongea, tukaongea, tukaongea mpaka pahali ilifika. Nikapata kumbe alikuwa na shida ya kidney. Mimi I take her to the hospital na nikampeleka hospitali. Sasa.
Sasa mi nashangaa kupata aji ni sister ya Chorea. Aji. You know I'm confused, officer. Sasa sijielewi kabisa. Because nashidoa huyu madam mimi nilimpeleka level 5 hii area. Vile nilimpeleka level 5 nikamwacha huko. Na baadaye akaniambia bado hajaitoka hospitali. Nikamtumia 2,000. Did I send you 2K?
Yeah.
Nikamtumia 2000. Na akaniambia yako hospitali bado hajatoka. Nikamuuliza wazazi wako walikuja? Akasema baba ndiye alikam tu. Mama hajakam, lakini aliniambia atakuja juu ako mbali. Uliniambia ako US. Is that true?
Yeah.
Officer, I need to understand. Kwani ni what was the plan?
After venye ulienda hospitali, venye ulienda hospitali ni uliangaliwa kama kidney yake iko ama ako na shida ya kidney.
You have to talk well. Vile nilimpeleka hospitali, mi nilimpea nurses.
Ulitaka kujua?
Nikaandikisha pale kwa nini, nikasema wacha nifike hapa nje nikam. Sasa ukanipigia simu ukaniambia nifike kwa studio yangu. Nakumbuka ile siku wali break into this house. Ukaniambia kuna vitu ambazo umeona zinaendelea, nifike kwa studio niangalie what is happening. Unaona? Sasa vile nilikuja, sio nakumbuka tulipatana naye nikiwa live. Ndio tukaingia na wewe. Hiyo time nilikuwa nimetoka huko hospitali. Sasa mimi nashangaa. Ni nini inaendelea hapa bwana?
So wewe hukutoka na results kwa hospitali ujue kama
Unajua sasa mimi pia sikuwa nataka nijiingize kwa mambo ambazo maybe mimi sijui kunaendaje. Ni kama tu ile unasikianga kitu imekwambia chomoka hapa hospitali, juu hapa utaanza kuambiwa lipa bill, hauna pesa. So mimi nikamwambia wamemuingiza hii, nikaandikisha pale nikalipa 1000 registration fee ya kuingia hosi, akaingia. Na hata sijui kama aliingia ama hakuingia. Mimi niliona tu amewekelewa kwa kale kanini. Kulienda aje madam? Hebu tueleze. Pia mimi nataka nielewe.
before hata tueleze venye kulienda hospitali. Madam, ilikuwa coincidence kupatana na Dave ama ni kitu mlikuwa mmepanga?
Nani huyo ananyamba? Nani huyo ananyamba hivyo?
Tulikuwa tumepanga.
Na uongee vizuri kama mtu ye mwenye anajua kenye anaelezea na mtu mwenye anataka kucooperate. Si kunini. Na ukae vizuri utuelezee mambo venye iko na venye mambo ilienda.
Huyo anasema anataka kwenda choo. Ati sasa nitoe hao wengine ndio aende choo. Unaonaje?
Nani?
Huyu bibi ya Chorea huyu.
Patie poti. Kwambie huko ununue poti. Tuelezee.
Tulikuwa tumeplan.
Hauna ndoo?
Ndio namtafutia bwana.
Si utafute ndoo huko. Ndoo ndio inakuwa poti yao. Nunua ndoo uwewekee hapo. Na wakitoka huko ende wamwage.
Acha kidogo tu nimpatie dogo.
Na wakitoka huko ende wamwage.
Na ataendea wapi mkubwa?
Nini? Wawekee hapo kwa choo. Choo.
Hey. Kwanza wacha tumie iko na maji hapa mkubwa.
Tuma.
Hapana, hiyo maji mwaga huko. Enda mwage huko ndani.
Wewe mwaga hii maji wewe uende choo.
Wafai kunini?
Mwaga hiyo maji hapo. Subua nani?
Funga hiyo mlango.
Alafu mkubwa aende tu kwa hiyo choo ama aende kwa ile.
Weke hiyo ndoo kwa hiyo choo, akitoka watamwaga huko nje. Hata baba yako mahali yako unajua mahali anaenda choo. Unaweza enda hadi choo mzuri hivyo ya kukalia hapo.
Tena sema hawezi enda kwa ndoo.
Hapo ndio kwani wanaenda wapi? Uulize kwenye wanaenda choo.
Jaribu ufungue hiyo choo utajua.
Haya madam.
Uende hao wakiwa hata huyo brother ya Chorea hapo akiwa. Hata huyo mother-in-law unasema anakuchukia.
Haya, endelea. Kupatana na, nimekuuliza swali, mlipatana na Dave coincidence ama ni kitu mlikuwa mmepanga? Nataka utuelezee vizuri.
Mimi by my side ilikuwa plan.
Kaa hapa senior, sikize. I want you to hear. Ndio before usaidia watu kwanza unawachunguza. Nataka usikize. Tuelezee vizuri. Hata mimi nataka kusikiza.
Nikiwaelezea mtaniachilia?
Madam, If you cooperate na nipate hauna nini, hauna makosa, na kama utatuelezea ukweli, I will know what next. Maybe nitakuspare, but ukijaribu kunidanganya sioni kama nitakuspare. So utuelezee vizuri venye mambo iko na ukweli wa mambo, huyo ndio tunataka kujua.
Nilikuwa nimetumwa.
Mi sijakuuliza ulitumwa ama hukutumwa, tunataka utuelezee. Nimekuuliza swali, kupatana na senior kwa street ilikuwa coincidence ama ni kitu mlikuwa mmepanga? Na mlikuwa mmepanga aje? Na mlimpata kiaje na mkajua mpaka mahali yako? Hiyo ndio nataka kusikia. Mimi sijakuuliza kama ulikuwa umetumwa ama hukuwa umetumwa.
Mimi by my side haikuwa coincidence. Nilifuatilia tu njia zake, nikajua kwenye ako.
Ulijuaje kwenye yako?
Nafuatilianga,
Ulikuwa unamfuata aje ndio ukampata kwenye yako? Ulikuwa unamfuata aje?
ni siku nyingi nimemfuata step by step, si ati ni jana tu, ni siku juu huwezi pata mtu pap juu juu kwenye ako, juu kwenye anakaa, juu kwenye unaweza mpata. Sasa nimemfuatilia siku kadhaa hadi nika make sure siku moja nime.
Tueleze.
Sasa alifanyanga bro yangu test, royal test, anamfuatilia sana, na sasa juu anasumbua bro yangu, imebidi saa tu plan tumkomeshe.
Unajua unaruka maneno yenye nimekuuliza.
Mke wa
Mimi nimekuuliza ndio ufanyiwe royalty test, ukaniambia ni kitu mlikuwa mmepanga, na ninataka kujua mlikuwa mliipanga kiaje?
mkubwa na maoga maoga
Eh? Hivyo ndio nataka kujua mliipanga kiaje mpaka ikakuja ikafika mahali mkapata huyu awafanyie royalty test, na mlikuwa na plan gani?
mkubwa. Let me ask.
Unaelewa kenye swali yenye nakuuliza? Madam,
Rudia. Pole.
umeelewa swali yenye nakuuliza? Nimekuuliza na sitarudia tena. Nimekuuliza ilikuwa coincidence mkapatana ama ni kitu ilikuwa planned? Ukaniambia ilikuwa planned. So nataka kujua hii plan yenyu mliplan aje? Unaelewa? Unielezee venye mliplan na hii plan yenyu ndio muende kufanyiwa royalty test. Nini mlikuwa mnataka kufanya? Huwezi kuwa mnafuata mtu. Kwanza hebu nielezee plan yenyu venye mliplan. Hiyo ndio nataka kujua mliplan aje, na ndio mfikie huyu jamaa mlikuwa mnataka kufanya nini kwake. Nasikia kenye nataka kujua. Umesikia kenye nataka kujua? Alimu? Masikio yako iko na nini? Iko na matope?
Hapana, hapana, hapana.
Nikusikia iski?
Nimesikia. Umesema? Pole.
Mkubwa. Let me ask you a question. Unaweza nipea ruhusa ya kumdunga sindano nilipewa fulani ya mtu akidungwa anaongea kama Kameme FM?
Huyu hufai hata huyu sindano ya nini? Huyu sahi kuongea ataongea. Na sijui mbona na aongei. Na akikosa kuongea tu namrudisha huko chemba kurudi, mimi hata kuna kitu kingine nataka ukuje kuongea.
Ama tupindue kama
Juu utaweza kuongea.
Nitakwambia.
Si mnauza ulimi. Hata mimi nitang'oa hiyo ulimi yako niuze.
Nitakwambia.
mkubwa huyu mtu, eh?
Eh?
Huyu mtu